Mheshimiwa James Mbatia, nilikuwa nimekutaja. Mheshimiwa Catherine Ruge nilisema utafuata baada ya huyo, lakini kuna watu wana dharura kidogo, utavumilia. Atafuatia Mheshimiwa Joseph Mbilinyi, Mheshimiwa Yusuf ajiandae. Mheshimiwa Mbatia, dakika 7.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nitoe pole kwa familia ya Ashira iliyoko kule Vunjo, mabweni yao yameungua, shule ya wasichana ya Ashira, mabweni yao yameungua moto jana na wanafunzi zaidi ya 100 hawako kwenye hali nzuri, na eneo hili linapakana na mlima Kilimanjaro. Kwa hivyo niombe na TANAPA pia waweze kuangalia namna gani tunaweza tukashirikiana katika kurudisha hadhi ya shule yetu ya Ashira ili iweze kuwa kwenye hali nzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe pongezi kwa TANAPA kwa kazi nzuri wanayoifanya na ujirani mwema wa vijiji 88 vya mkoa wa Kilimanjaro kupitia KINAPA. Wamefanya kazi nzuri na wameshirikiana na Vunjo Development Foundation VDF pamoja na ofisi ya mbunge, tumeweza kutengeneza barabara zaidi ya kilomita 9. Kwa hivyo niwapongeze sana TANAPA kupitia mkurugenzi wake Kijazi na mwenyekiti wa bodi General Waitara na wote, pamoja na Sakayo Mosha sekondari imejengwa vizuri, zahanati ya Kitoo, wanafanya kazi nzuri, na mtu akifanya kazi nzuri yapasa kumpongeza, tunawapongeza sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na tabia yetu sisi wa Tanzania kwenye sekta ya utalii, badala ya kuuza utalii au kuuza huduma, tunauza neno samahani. Huduma, vigezo vyetu au uwezo wetu wa kutoa huduma unavyokuwa chini, badala ya kuona namna gani ya kuboresha kutoa viwe kwenye standard, tunatoa neno samahani, hasa kwenye mahoteli yetu. Nitasema kwa nini nasema hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika. Naibu Spika, kwanza sekta ya utalii ndio sekta kuu inayoongeza fedha za kigeni hapa nchini. Asilimia 25 ya forex yote ni inatokana na utalii. Sasa tusiangalie ugali wa leo tu, nitumie lugha rahisi, tuangalie kesho. Mheshimiwa Naibu Spika, nasema hivyo kwa sababu ukiangalia budget ya wizara hii ni bilioni 120. Fedha za maendeleo ni bilioni 1 tu za ndani, za nje ni bilioni 47. Lakini ukiangalia maduhuli, na mwaka jana niliomba tena, ukiangalia maduhuli yanayotokana kwa mfano na TANAPA peke yake mwaka jana ilikuwa zaidi ya bilioni 292. Unamlisha ng'ombe vizuri ili umkamue vizuri na aweze kukuletea tija zaidi. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli bajeti ya wizara hii ni kidogo sana. Kwa mfano bodi ya utalii, Jaji Thomas Mihayo ambaye ni mwenyekiti na wenzao wanafanya kazi nzuri, lakini tunawawezesha kiasi gani waweze wakatangaza utalii wetu? Fedha zinazotolewa kwenye kutangaza utalii, kwa mfano tukijifunza kwa wenzetu wa Kenya, ni zaidi ya dola milioni 100, yani zaidi ya bilioni 200. Yani fedha zote za bajeti ya wizara hii hazitoshelezi kutangaza utalii. Kwa hivyo nipendekeze tu maduhuli yanayotokana na wizara hii, serikali uone umuhimu wa kuacha ndani ya wizara angalau kwa miaka 5, ili wizara iweze ikakua na GDP yake iweze ikakua, ili taifa liweze likavuna zaidi kutokana na hali ya namna hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, viko vigezo vingi ambavyo vinarudisha nyuma utalii wetu. Kwa mfano work permit za expert. Kama kuna wafanyakazi 100, wafanyakazi wawili ambao ni experts au wataalamu, kwa nini wasipewe mazingira rafiki ya kuweza kufanya kazi vizuri? Ubora wa vyakula vyetu. Kwa mfano ile katazo la vyakula kwa mfano vya mifugo au maziwa kutoka Kenya, kodi nyingi nyingi. Tuangalie ushindani zaidi kwenye standardization, standards zetu tuziboreshe zaidi zishindane, badala ya kuweka restrictions ambazo sio rafiki. Utitiri wa kodi, nipongeze kambi ya upinzani, wameandika vizuri utitiri wa kodi uliopo. Kamati nayo imeandika vizuri pia. Tuangalie utitiri mwingi sana kwenye kodi katika wizara hii. Kuna matamko yanayotolewa. Serikali ikitoa matamko iangalie sana. Kwa mfano matamko ya magonjwa kama ya dengue ambayo watalii wanaibebaje kwamba Tanzania tayari yote ina magonjwa ya namna hiyo, wanaogopa hata kuja Tanzania. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, kuna hata hii mifuko ya plastiki, namna gani wanafanya package Restrictions ziko namna gani? Tamko la serikali liko namna gani? Kwa hivyo matamko haya tunayotoa lazima yaangalie kwa mapana yake. Utalii kusini na mazingira, UNESCO wako kwenye position gani? Tunaitangaza namna gani dunia kwenye mambo ya namna hii? Mheshimiwa Naibu Spika, nasema hivyo kwa sababu ukiamua kupanga vizuri, kwa mfano Kilimanjaro Marathon wakati wa low season ukaipanga kama ni package moja ya kuanzia, unawaambia watalii wanakuja, wanaanzia Arusha kwenye kuangalia wanyama Serengeti, wanakuja kwenye Kilimanjaro Marathon, wanatoka Kilimanjaro Marathon kwenye kukimbia huko, wanaenda Zanzibar, Zanzibar Music Festival, kwenye raha huko, wanakuja Dar es Salaam, Dar es Salaam wanaangalia biashara na mji ulivyo, wanaenda mbuga za Saadani, Bagamoyo. Kwa hivyo inakuwa ni package moja, na ukipanga vizuri tu ni taaluma tu, yani inakuwa ni tourist plan ambayo ukipanga zetua moja faida yake ni kubwa kwa taifa. Kwa hivyo wataalamu wapo, tuwawezeshe wataalamu wetu waweze kuzifanya hizi tour zikaweza kuwa na hii route ikawa na manufaa na maslahi mapana kwa taifa. Kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, kipindi cha low season, kwa mfano Easter time, ukasema wiki mbili nzima ni za plani nzima ambayo ina compensate ile sio ina compensate, zitaenda sambamba na high season. Ukimaliza kipindi cha Easter, high season nayo inakuja. Kwa hivyo unakuta mwaka mzima utalii, na tuweke priority kutokana na vivutio vyetu vya utalii. Kipaumbele kwenye eneo hili kwa ukubwa wake kiko hivi, kipaumbele kwenye eneo hili kiko hivi, eneo hili ni la kutangaza vivutio vile tulivyo navyo. Yaani kwa lugha nyingine niseme we must organize what we have and plan for it. To plan, to organize, turatibu, tuweze kuelekeza na kuweza kutawala vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia watu kwa mfano European wana route zao, wanaziplani vizuri. Unaanzia Belgium, unaenda France, unaenda Spain, unaenda Germany, wanakuwa ni package moja. Sasa hapa kwetu na vivutio vingi hivi tulivyonavyo vya utalii, let us think big. Mheshimiwa Waziri, na najua uwezo wako na mmetulia vizuri sana kwenye wizara sasa hivi, nikupongeze kwa hilo. Na ubunifu, washirikishe wadau walio wengi, tuishirikishe dunia, tuishirikishe wawekezaji kwenye sekta hizi, kwa sababu uwekezaji kwenye utalii pamoja na communication kwenye utalii ni watoto pacha, wanalandana, wanaingiliana. Sasa namna gani unachukua wataalamu, kwa mfano makampuni ya humu ndani, tukatumia dakika moja, Mheshimiwa Naibu Spika, namalizia sekunde 30. Makampuni ya huku ndani yakatumika vizuri katika kuwekeza na kutangaza utalii, badala ya makampuni ya humu ndani kutumika na watu wa nje zaidi. Tuwawezeshe makampuni ya ndani na wao waweze kuwekeza vizuri katika sekta hii. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki.